Sasa ni wasaa wa mahojiano na mgeni studio, na tayari mgeni yuko hapa studio na ni Dr. Cassian Nyandindi, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tunazungumzia athari za magonjwa ya akili ambayo yanatokana na dawa za kulevya. Karibu sana Dokta katika Jambo Tanzania.
Asante sana.
Na labda kwa kuanza, unapozungumzia magonjwa ya akili unamaanisha nini?
Ya, tunapozungumzia magonjwa ya akili tunamaanisha ni yale magonjwa ambayo yanasababisha mtu aweze kuwa ana tatizo la kufikiri, lakini pia kwa maana ya thinking, lakini pia ni jinsi yule mtu ambavyo anaweza akawa anajisikia kutoka moyoni mwake, kitaalam tunaita mood. Na ni kwamba hapo tunazungumzia mtu anaweza akawa anajisikia hali ya kawaida, anaweza akawa anajisikia huzuni iliyopitiliza, lakini mtu mwingine anaweza akawa na furaha ambayo iliyopitiliza. Na kitu kikubwa cha tatu ni kwamba ni jinsi huyu mtu ambavyo anaweza akawa anaonyesha tabia zake kwa maana ya behavior. Sasa hivi vitu vitatu ndio vinakuwa vimeathirika kwa maana ya uwezo wake wa kufikiri, lakini pia jinsi ambavyo anajisikia yeye mwenyewe na jinsi ambavyo anaonyesha tabia. Sasa tukisema kwamba ana tatizo la akili, maana yake atakuwa thinking yake ina matatizo, lakini mood yake itakuwa ina matatizo na behavior yake pia itakuwa ina matatizo kwa maana ya tabia, kiasi kwamba atakuwa anafanya vitu ambavyo jamii hai expect huyu mtu aweze kufanya. Jamii haitegemei mtu huyu aweze kufanya vitu hivyo, na culture pia inakuwepo haisupport.
Naam, na kuna sababu nyingi hasa ambazo zinasababisha mtu kuwa na magonjwa haya ya akili. Unaweza ukatutajia kwa kifupi chanzo hasa cha tatizo hili la mtu kuwa na upungufu wa afya ya akili?
Yeah, tatizo la akili linaweza likasababishwa na mambo mengi, lakini huwa tuna group katika magrupu makubwa matatu. Sababu ya kwanza ni sababu za kibiolojia, alafu pili inaweza ikawa ni sababu za kimazingira, na pia inaweza ikawa ni sababu za kisaikolojia. Kwa hiyo sababu kubwa ni tatu. Na tunapozungumzia sababu za kibiolojia, inawezekana labda huyu mtu amerithi kwa maana ya genetic inheritance, labda amerithi kutoka kwenye familia yao, au inaweza kana kwamba ametumia baadhi ya chemicals au madawa yakamsababishia apate tatizo la akili, au inaweza ikawa tu magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa tunajua, magonjwa kama HIV inaweza kusababisha mtu akapata tatizo la akili. Kuna mtu anakuta labda na ugonjwa kama wa malaria, wanasema malaria imepanda kichwani. Kwa hizo ni sababu za kibiolojia. Lakini tunapokuja kuzungumzia kwa maana ya sababu za kisaikolojia ni mambo mengi. Kuna stress nyingi ambazo zinaendelea katika maisha. Unaweza kukuta mtu ameolewa, ameachwa, au unaweza kukuta labda wazazi wamemtendea vitu ambavyo sio sawa sawa. Na kwa upande wa mazingira ni hizi stress tu za mazingira, vitu labda kama mafuriko, inawezekana labda hata hali ya uchumi ambavyo imekuwa imeyumba. Kwa hiyo haya ni magrupu matatu ambayo yanakuwa yanasababisha, lakini exact kitu gani kinatokea mara nyingi inakuwa ni combination ya hivi vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo sio sababu moja. Inachotakiwa ni kwamba ukikuta mtu ana tatizo la akili, ukaa naye chini ili uweze kumuuliza maswali kwa kina, alafu utajua kwamba sababu za kibiolojia zimechangia kwa kiasi gani, alafu sababu za kisaikolojia zitakuwa zimechangia kwa kiasi gani, pamoja na sababu za mazingira ya yule mtu ambaye amekulia zimechangia kwa kiasi gani. Lakini mara nyingi ni vitu vyote vinatokea kwa pamoja, inabidi kuviassess.
Naam, na kama unavyofahamu Dokta, hivi sasa Tanzania iko katika mapambano ya vita dhidi ya dawa za kulevya, na sababu ambayo inatajwa vijana wengi ama watu wengi kuathirika ni pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Tuangalie tatizo hili la akili kwa vijana ambao wanatumia dawa za kulevya ikoje?
Yeah. Ni kweli kwamba dawa za kulevya zinachangia kwa kiasi kikubwa sana ongezeko la tatizo la akili. Na katika hizi clinic, katika kuwahudumia watu ambao wameathirika na dawa za kulevya, utakuta kwamba asilimia kubwa tu wanaonyesha pia wana tatizo la akili. Sasa hapo kunakuwa kuna sababu kubwa mbili. Kuna wale ambao wanakuwa wana tatizo la akili, alafu anakuwa anatumia dawa za kulevya ili ziweze kumsaidia kutokana na yale matatizo ya akili. Nikupe tu mfano. Labda mtu ana tatizo la akili apati usingizi, mtu ana tatizo la akili anaona mapicha ya ajabu ajabu, vitu vinamjia. Kwa hiyo anakwenda kutumia madawa ya kulevya kwa ajili ya zile sababu za tatizo la akili.
Mtu kama huyo alitakiwa aje hospitali atibiwe na asiende kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kuna idadi kubwa ya vijana ambao walikuwa wako sawa, wameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, baadaye wameanza kupata tatizo la akili. Kwa hiyo hapa inatokana na madhara ya madawa ya kulevya. Mtu anapotumia dawa za kulevya zinaenda zina affect mfumo wa fahamu kwa maana ya ubongo na spinal cord. Kwa hiyo baadhi ya dawa zinasababisha huyu mtu aanze kupata matatizo ya akili. Mfano dawa kama bangi, mtu akitumia, baada ya matumizi ya bangi unamkuta anaweza akaanza kuweweseka, akaanza kuona vitu vya ajabu, akasikia sauti za ajabu, akapata tatizo la akili. Dawa kama cocaine, dawa kama heroin, mtu anatumia akikosa anaanza kupata matatizo ya akili. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo dawa zinachangia kwa kiasi kikubwa ili watu waweze kupata matatizo ya akili kutokana na madhara na effect za dawa katika mfumo wa fahamu.
Naam, Dr. Cassian, suala hili la dawa za kulevya bila shaka vijana wengi wametumbukia humo kutokana na sababu ama visababishi ambavyo umekwisha vieleza. Matibabu yake yakoje kwa kijana ambaye tayari ameshaathirika katika dawa hizi za kulevya? Mnamtibia vipi ili aweze kurudia katika hali yake ya kawaida?
Hapo ndugu mtangazaji, inabidi tuwe makini kidogo, kwa sababu tunapozungumzia dawa za kulevya, ziko dawa za kulevya za aina nyingi, na sisi kitaalam tunaziweka katika magrupu. Kunakuwa kuna magrupu makubwa matatu, lakini licha ya hivyo, kila dawa ina jinsi yake ya kuitibia, sio zote zinatibiwa kwa njia moja, isipokuwa tu katika hali ya kawaida tunapozungumzia tiba ya madawa ya kulevya tunazungumzia mambo makubwa mawili. Unaweza ukamtibu mtu kutokana na tatizo la dawa ya kulevya kwa kumpa dawa, lakini pia unaweza ukamtibu kwa kumpa counseling, na sometimes unaweza ukatumia counseling na dawa kwa pamoja, lakini mara nyingi ukitumia counseling na dawa outcome ndio inakuwa nzuri zaidi. Sasa nikizungumzia tu general inakuwa ngumu, kwa sababu nimekwambia dawa za kulevya ziko nyingi. Tukianza tu kutaja hapa tutasema bangi, tutasema cocaine, tutasema heroin.
Kuna heroin.
Alafu tukikaa chini nikianza kukwambia kwamba heroin tunatibu vipi, nitakwambia mchakato uko hivi. Nikikwambia bangi tunatibu vipi, nitakwambia mchakato uko hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema tu kwamba tiba iko hivi, labda uniulize kwa dawa fulani tunatibu vipi, ndio nitakaa chini nianze nikuelezee. Lakini hiyo ni picture tu ya chap chap.
Okay, basi tuanze kwa kuweza kufafanua kwa vizuri zaidi ili hata watazamaji wetu waweze kufahamu kwamba labda tiba yake iko hivi. Tukizungumzia swala la heroin ama cocaine, tuanze na heroin kwamba ili uweze kumtibu yule mgonjwa kuna process kadhaa mbali ya kuzungumza naye, lakini kuna tiba nyingine ambayo mnampa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni tiba ipi?
Ya, sasa tukizungumzia kwa watu ambao wana tatizo la heroin, heroin ni moja kati ya dawa ambayo inatumika sana kwa vijana hapa Tanzania, na hesabu ya chapchapu tu inaonyesha kwamba inakadiriwa Watanzania kati ya 300,000 hadi Watanzania 500,000 hapo wanatumia heroin. Hiyo namba unaweza ukaiona kama ni namba ndogo, lakini ni namba kubwa sana. Alafu ripoti ya mwaka jana ya United Nations Drugs and Crime UNODC ambayo ina ripoti kuhusu mambo ya drugs inasema kwamba asilimia 11 ya watu ambao wanatumia heroin wanatokea Afrika, na katika wale asilimia 11 wanaotokea Afrika, asilimia 51 wanatokea East Africa, maana tunazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona moja kwa moja Tanzania tuko katika tatizo kubwa sana la matumizi ya heroin kutokana na nchi ilivyokuwepo na trafficking inavyokuwa inaendelea. Sasa tiba inakuwaje? Nimejaribu kukuonyesha kwanza ukubwa wa tatizo ili tujue umuhimu wa tiba. Kwa hiyo tiba ziko za aina nyingi. Kuna tiba ambayo sisi Tanzania tumeanza kufanyia kazi inaitwa Medical Assisted Therapy au MAT. Ni kwa maana kwamba tunatoa dawa aina ya methadone kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu ili aweze kuacha utegemezi wa dawa ya kulevya. Lakini pale pale tunakuwa tunaendelea na nini? Tunakuwa tunaendelea na counseling. Hiyo imeanza na inafanya kazi kwa Dar, tuna kliniki kama tatu na Zanzibar iko moja. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo na dunia nzima wanaikubali na inakuwa inafanya kazi vizuri, kwa sababu pia inamsaidia huyu mtu aweze kupata fursa ya kutibiwa magonjwa mbalimbali ambayo yuko nayo.
Naam, na akianza matibabu hayo inamchukua muda gani kurejea basi katika hali yake ya kawaida?
Ya, ushauri ni kwamba kuanzia mwaka mmoja na nusu na kuendelea, kwa sababu matumizi ya madawa ya kulevya watu wanakuwa wameyatumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo anapokuwa anaingia kwenye tiba, hata kwenye tiba pia anaingia kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo ni kuanzia mwaka mmoja.
Inategemea na kiasi ambacho umetumia ama muda ambao umetumia.
Ya, inategemeana na kiasi cha dawa ambacho amekuwa anatumia, inategemeana na muda ambao ametumia, kwa sababu wanatofautiana. Lakini pia hawa wagonjwa wanatofautiana. Mwingine anakuja na tatizo la dawa za kulevya peke yake, mwingine utamkuta na tatizo la dawa za kulevya na tatizo la akili pia, mwingine ana tatizo la dawa za kulevya ana tatizo la TB, mwingine ana tatizo la dawa za kulevya TB na HIV, mwingine ana tatizo la dawa za kulevya TB, HIV na homa ya ini. Kwa hiyo hizo challenges zinategemeana na jinsi gani huyu mtu ameathirika. Lakini pia nilitaka niongeze pointi nyingine. Hapa tulikuwa tunazungumzia kwa upande wa hospitali na tiba, lakini kuna njia nyingine ambayo watu wanatibiwa, tunaita hizi sober houses.
No.
Nazo zimekuwa zinafanya kazi vizuri na science imeonyesha kwamba zinasaidia, lakini hizi ni nyumba zile za kwenda kupata nafuu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaenda huko kwa ajili ya kupata nafuu.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tuko na mahojiano na mgeni studio hapa Dr. Cassian Nyandindi, tukizungumzia mambo ya athari ya magonjwa ya akili ambayo yanatokana na dawa za kulevya. Vile vile mtazamaji, nilikutajia mada hii ili uweze kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutoa maoni yako ama una swali, fursa ni yako, na tayari nimeshapokea maoni. Naye Philbert Jonathan wa Kenshambi, yeye anasema anatoka huko Muleba, Kagera, anasema kwamba anatufuatilia vyema, ila angeshauri basi matibabu yawe ya gharama ndogo ili wahusika watibiwe vyema. Mwingine ni Thomas Wadox, yeye ni kutoka huko Mwanjelwa, Mbeya, anasema kuna ugonjwa wote ule ambao unatokana na msongo wa mawazo. Haya, mwingine ni Mrisho bin Ashiki, yeye anapatikana Sahare, Tanga, anasema yeye anaomba kumuuliza daktari kwa nini mvutaji unga, yani teja anapokosa unga mfano siku mbili ama tatu huwa anaumwa sana. Dokta, tuishie hapa wasikilizaji wameweza kushiriki nasi kama ulivyoweza kusikia. Kuna huyu kutoka Sahare Tanga anauliza kwamba huyu teja ambaye anakosa unga kwa mfano kwa siku mbili ama tatu, kwa nini anakuwa anaumwa sana?
Ya, nilitaka nielezee kwa undani kuhusu hilo swala. Ni kwamba mtu anapokuwa anatumia dawa za kulevya, akifika ile point ya kwamba ameingia kwenye uraibu, uraibu tunazungumzia ni utegemezi. Sasa utegemezi ni kitu gani? Ni kwamba mtu ametumia dawa za kulevya, amefika point kwamba hawezi kukaa bila kutumia dawa za kulevya. Akikosa kutumia dawa za kulevya, anaanza kuonyesha dalili ambazo wenyewe wanaita ni arosto, kitaalamu sisi tunaita withdrawal symptoms. Sasa hiyo ni kitu gani? Ni kwamba mimi natumia dawa za kulevya, ukitumia dawa za kulevya unakuwa uko sawa sawa. Ukikosa tu kutumia dawa za kulevya unaingia kwenye arosto au unaingia kwenye uraibu. Kitaalam ni kwamba matumizi ya dawa ya kulevya yameenda yameaffect mfumo wako wa ubongo. Na kwenye mfumo wa ubongo kuna sehemu specific ambayo sisi tunajua kitaalamu. Sasa ile sehemu ikiathirika ni kwamba kuna namba ya receptors zinakuwa zimeongezeka kama za pain, kama receptor labda kwa ajili ya hamu ya chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na mfumo wa ubongo kuathirika, huyu mtu anapokosa ile dawa, ule mfumo wa ubongo automatically una react kwa ajili ya kuhitaji ile dawa. Sasa anaanza kupata labda dalili kama vile kutetemeka, anapata dalili kama vile za kuharisha, anapata dalili za kutokwa na jasho, anapata dalili za kupiga miayo, anaweza akapata hata kifafa, inategemeana. Kwa hiyo inabidi tu atumie dawa za kulevya ili arudi katika hali ya kawaida. Mtu huyu ndio anakuwa ni mtumwa, na akikosa dawa anaweza akafanya kitu chochote ili aweze kupata dawa. Anaweza akaiba, anaweza akakaba, anaweza akaua, kwa sababu ile hali aliyokuwa nayo hawezi kujicontrol katika hali ya kawaida. Anahitaji atumie tu ili awe kawaida.
Naam, daktari, tutaendelea tena na mahojiano hapa studio. Sasa ni wasaa wa kumpisha Flora Mwano kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Karibu Flora.